4 in 10 Kenyan women cannot afford sanitary towels. Utafiti unaonyesha kwamba wanawake wanne kati ya wanawake 10 katika taifa la Kenya hawawezi wakapata vitambaa vya hedhi, yani hawawezi wakakidhi uwezo wao wa kiuchumi, hawawezi kuwaruhusu kupata vitambaa vya hedhi. 10 out of 4. That number is so big. That is like 40%. You know, in terms of percentage, that is like 40%. 4 out of 10 ya wanawake katika taifa la Kenya hawawezi mudu kupata vitambaa vya hedhi. Na leo ndani ya Mwanamke Jamani, nilikuwa naangalia utafiti huu na nikiwa nyumbani nikakumbuka kwamba kama mtu ambaye amezaliwa na mwanamke na mtu ambaye pia dada zangu ni wanawake sasa hivi, ukisikia kwamba mwenzako hawezi akapata kitambaa cha hedhi, na ukizungumza na wanawake watakwambia kwa sababu ni period fulani, ni msimu fulani ambao kwamba huwaga ni muhimu sana kwa maisha ya mwanamke, especially ambaye bado anaona siku zake za mwezini. And on that front nasema hivi ndani ya Mwanamke Jamani kwa siku ya leo ni kwamba kutokana na utafiti huu, as a woman, ukijua kwamba kuna mwenzako, unajua sometimes katika sehemu hizi ambazo tunafanya kazi unaweza kuwa kwamba mifuko yetu haitoshani. Unaangalia mwenzako unaona amebanika kweli, ukiona mwenzako hana furaha, na hata katika family setup, katika sehemu tunakoishi, tunakotoka, unaweza ona kwamba kuna jirani yako ambaye uwezo wake kimapato upo chini. There's nothing wrong ukisema kwamba mami, nimekupa box hili hapa, ama mami nimekupa hii kama zawadi, you understand, kwa sababu najua kwamba ukizungumza na wanawake watakwambia kwamba it's a very sensitive issue. Sometimes mtu anaweza kuwa kweli yupo miongoni mwa wanawake wanne ambao kati ya 10 ambao hawana uwezo kununua vitambaa vya hedhi kwa maana ya sodo, lakini pia kutokana na kuwa mtu mzima anajiangalia anasema, sasa mimi nitaambia mwenzangu kwamba nimelemewa, nitaambia mwenzangu kwamba siwezi nunua sodo. So unapata labda kuna wiki mzima mwenzako hajakuja kazini, kumbe ni siku zake za kuwa kwenye hedhi na amekosa sodo. So anasema afadhali nijifungie kwa nyumba, nikimaliza hii safari nitaenda kazini. Si vibaya kuongea. Unaweza kuwa kuna rafiki yako ambaye unaweza funguka kwake, mwambie mama nani, mimi niko katika siku zangu lakini kidogo nimebanika. Na wewe kama ni a good friend pia ukiangalia mwenzako amebanika, sharing is caring, especially katika msimu huu ambapo kwamba tupo kwenye msimu wa Pasaka. Usisherekea tu peke yako, unaweza sherekea kwa kununua boxi. I remember kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mwanaume ambaye huwa ako na mradi wa every term anaenda katika shule fulani anapelekea wasichana sodo, na mimi ni moja kati ya watu ambao wanachangia, hata ukitoa box moja tu huwa inawafaidi. So during this season ambao kwamba tunasherekea Pasaka, ukimshika mkono mwenzako ukamwambia kwamba mama nani, mimi nikupa kwa kuwa unaelewa uwezo wake wa kifedha, unamuelewa kiuchumi, unajua tenda wema nenda zako, tusaidiane as women, as girls, as ladies, tusaidiane tu, tujistiri, tustiri na wenzetu. Kesho ukimshika mkono mwenzako leo, hujui kwamba kesho labda kama hata kukushika mkono anaweza kashika mkono mwanao. Hii ni safari na anayetangulia uwaga tujui. Kwa hivyo tusikome kusaidiana. Lakini research inasema 4 out of 10 Kenyan women cannot afford sanitary towels. It's a disturbing report, na nataka kutoa changamoto pia kwa viongozi wetu wa kike, especially mwakilishi wa kike katika county, wabunge wanawake. Kulikuwa na mpango wa kuweza kutoa sodo free sanitary towels to our girls, young girls in schools. I don't know what happened because ukizungumza sasa hivi, ukizungumza na wasichana wanakuambia oh, hatupati, hatujui kitu kilifanyika. To challenge our leaders pia kwamba mnafaa kuwa in the forefront kuhakikisha kwamba tunahakikisha vitu ambavyo kwamba ni necessary muhimu kama hizi havikosekana. Sawa sawa, ndio Mwanamke Jamani kwa siku ya leo.